Wakizungumza kwa hisia kali, baadhi ya wakulima walioweka kambi katika ofisi za CCM Kiteto, chama kinachosimamia serikali kufuata sheria na taratibu za nchi, kuwa wanapobadilisha matumizi ya ardhi wafuate sheria na taratibu. Wamesema baadhi ya viongozi wa vijiji wilayani humo wamekuwa na tabia za kuwakamata na kuwafungia ndani ya ofisi zao kwa masaa 72 ili kuwashinikiza waweze kuwatoza fedha bila hata kupewa risiti.
Yule kijana baada ya kwenda kumsalimia asema nimekamatwa, nimewekwa ofisini, na kuna baadhi ya watu waliwekwa ofisini zaidi ya siku 3, na wanakamatwa migambo walikuwa wawili na bodaboda mmoja amevalishwa nguo za mgambo ambaye tunamjua ni bodaboda tu, kijana wa Kimasai. Wanaletwa ofisini pale Lipoponyi na wanapigwa, wale wenye maeneo wanapigwa faini 400,000.
Sasa hivi nimeshazuiwa nisifanye kazi ya kilimo sehemu yangu kwa sababu siielewi.
Mtu anapokuambia toka aje kupa eneo lingine, itakuwa rahisi kutoka? Maana serikali hii ilikuwepo kutoka mwanzo, na serikali hii baada ya kuchaguliwa hao viongozi waliochaguliwa sasa hivi wameanza kubadilisha matumizi ya ardhi, wakati ardhi hii tulikuwa tunaitumia toka mwanzo kwa amani.
Achamdaila ni mwenyekiti wa mtaa wa Boma na hapa anaeleza kinachochangia changamoto hiyo kwa wananchi.
Chanzo cha matatizo ya migogoro ya ardhi, inaonekana mikutano mikuu ya kijiji haiitwi, inakuja tu inaibuka muktasari, mnakuta wananchi wamesainishwa, lakini ukija kutafuta muktasari huo kwenye huo mkutano wewe hukuwepo, lakini unakuta jina lako na umesainishwa.
Sasa mimi nikaona kama nitalazimishwa kufanya ambaye hayapo kwenye sheria, mimi nitakuwa natenda dhambi. Ndio maana nikaona nisigombee kabisa, niwe kama raia wa kawaida. Sasa kama unaambiwa labda mimi nitekeleze swala la kumtambua labda Laigwana ni na mila yake, je, Kiteto ni Wamasai tu wapo?
Mwenyekiti wa CCM Kiteto Hassan Losioki, baada ya kusikiliza kero hizo, akalazimika kumuita mkuu wa wilaya ya Kiteto, ambapo kamati ya usalama wa wilaya ikiongozwa na katibu tawala walifika na kusikiliza wakulima hao, na kwa mujibu wa mwenyekiti huyo amesema kamati hiyo haikuwa tayari kusikiliza kero hizo, wakiwemo waandishi wa habari.
Kuna wananchi wameandamana, sio kuandamana for sure, ni kwamba wamekuja kuletea matatizo kama mwenyekiti wa chama. Walifika ofisini kwangu mida ya saa 2 asubuhi. Kuna malalamiko ya kuondoa watu waliokuwa wanafanya shughuli zao za kilimo pembezoni na milima, ambao kimsingi walikuwa wanalalamika kwamba hata kama ni kuna hifadhi ya milima, kwa nini wapime hekari 7 kutoka mlimani na wakati ni maeneo yao ya siku nyingi.
Nikiripoti kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV saa 1.